Katika kuhakikisha huduma za afya kwa wananchi zinaimarika, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya afya ikiwa ni pamoja na dawa za binadamu. Tuungane na Fredi Cheti.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na mkurugenzi mkuu wa Bohari Kuu ya Dawa nchini Bwana Mavere Tukai wakati akitoa taarifa katika mkutano wa waandishi wa habari juu ya utekelezaji wa majukumu kwa taasisi hiyo katika kipindi cha mwaka huu wa fedha 2022/23.
Kwa mwaka huu wa fedha serikali imetenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kununua bidhaa za afya. Na katika kota ya kwanza ukigawa tu kwa mahesabu ya kawaida kwa mara nne, maana yake tutakuwa tu tumepata bilioni 50. Naomba niripoti kwenu kwamba tumeshapokea bilioni 57. Kwa kama lengo ni la bilioni 50, tumevuka lengo la kupokea fedha za bidhaa za afya. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake yote kwamba tayari yeye ameshasema nimewapa fedha. Kwa kazi kwenu MSD sasa kufanya yanayostahili. Eneo la pili ni kununua. Maana kama unataka kuwa na bidhaa muda wote, cha kwanza ziwepo. Na bahati nzuri au mbaya kwa sisi bado tuko kwenye kutegemea zaidi importation. Tunanunua zaidi ya asilimia 85 za bidhaa kutoka nje ya nchi. Na kwenye eneo la ununuzi tunatakiwa kama alivyosema Msigwa hapa tuzingatie ubora, wakati mwafaka, bei.
Moja ya suala ambalo limekuwa na mtazamo tofauti katika jamii ni juu ya mfumo wa utoaji wa dawa kwa wananchi katika vituo vya afya, hospitali pamoja na zahanati. Je, wananchi wanauzungumziaje mfumo huo?
Mimi naona mfumo hauko vizuri kwa sababu unaenda labda unachukua kipimo hospitalini, labda unaambiwa kwamba unaumwa kitu fulani, alafu unaambiwa kachukue dawa duka la dawa. Kwa hiyo mfumo hauko vizuri. Mimi nashauri waboreshe zaidi. Kama labda unachukua labda vipimo hospitali, basi na dawa tunachukulia tu pale hospitali. Mfumo wa kuambia kwamba uandikiwe labda nenda kachukue duka la dawa, ni mfumo ambao hauko vizuri.
Mfumo kwa sisi ambao katika hali ya chini, mfumo kwetu ni unaenda sawa kutokana na matatizo ambayo tunaumwa. Inapofika swala kwamba mtu anatakiwa awe na ugonjwa labda mkubwa ule tofauti kama tuseme mtu kisukari sijui nini, inatupa changamoto, mara gharama tunashindwa kuzimudu. Huduma ambazo zinatakiwa ziboreshwe, tuangalie na hali yetu tuweze kuzipata dawa kwa gharama nafuu.
Kwa upande wake Bwana Gersonmsigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali anaelezea kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya dawa pale anapohitaji, huku akitoa ufafanuzi juu ya swala la bima ya afya kwa wote.
Hivi tunavyozungumza, bima ya afya kwa Watanzania inawafikia kwa asilimia 15 tu. Hasa hii sheria ndio itatuwezesha Watanzania wote akiumwa aweze kutibiwa, apate dawa. Sio habari mgonjwa ameumwa amekwenda hospitali ameambiwa milioni 10, basi mnaanza pengine kupitishana michango au ndio basi kutafuta msamaha, pengine nao haupatikani, unampoteza Mtanzania mwenzako. Lengo ndio hilo, manake kuna watu wameanza kupotosha hapa katikati. Lengo la serikali, kila Mtanzania akiumwa atibiwe kwa gharama yoyote ile atibiwe. Sasa hili ni lengo jema.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.